Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma Mambo ya Nyakati ile sura ya kwanza, kitabu sura ya 22 na ule mstari wa 14 ndio ulikuwa ni mstari wetu wa wiki la vijana. Kijana, wekeza kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza tutakuwa tufahamu nini maana ya kuwekeza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema invest kwa lugha nyingine. Lakini tunawekeza kwa nani? Kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuwekeza naweza nikasummarize kwa kusema kwamba ni namna ya kutumia maarifa ili kufanikisha jambo fulani, ama kutumia jitihada au nguvu kufikisha jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Uwekezaji wa namna yoyote yule una lengo kuu moja. Lengo la kwanza ni kupata faida. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la pili ni hasara, lakini siwezi kuliweka. Ni kupata faida. Na maana unapowekeza bila faida, ina maana ya kwamba umepata hasara. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ya kwamba umepoteza. Ina maana ya kwamba umedumbukia shimoni. Ina maana ya kwamba hakuna chochote, hakuna tumaini katika uwekezaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaposema tuwekeze kwa Kristo, sisi kama vijana, tusome ule mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, basi sasa tazama, katika shida yangu nimeiwekea akiba nyumba ya Bwana talanta 100,000 za dhahabu na talanta elfu elfu za fedha na shaba na chuma isiyo na uzani, kwa vile zilivyo tele, miti tena na mawe nimeweka akiba, nawe utaweza kuongeza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shaba, kuna dhahabu, hivi vyote ni vitu vya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa katika wiki ya vijana tulifundishwa na mwinjilisti Maona semina, akatuambia kwamba vijana tuwekeze katika mafundisho, si ndio? Tuwekeze katika mafundisho kuna maarifa. Katika mafundisho kuna nini? Na katika maarifa kuna hekima. Baada ya kujifunza vilivyo vizuri vya neno la Mungu, tunahitaji tupate maarifa. Lakini yale maarifa yatupe sisi hekima, hekima itakayotusaidia sisi kuchagua lililo zuri au baya. Lakini kwa sababu sisi ni Wakristo, tunatakiwa tuchague lililo zuri. Bwana Yesu asifiwe. Wanaochagua mabaya ni wale wanaomwamini Ibilisi, ni wale wanaofuata taratibu za mizimu, ni wale wanaoamini ya kwamba Yesu Kristo si mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaoamini ya kwamba Yesu Kristo si mwana wa Mungu. Lakini sisi leo, sisi kama vijana na sisi kama kanisa na sisi kama vijana wa Yesu, tunaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana, na kama Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, basi tuwekeze kwa Kristo tu. Tukiwekeza kwa mtu yeyote ile tutapata hasara. Chukulia mfano mmoja. Huu ni mfano ambao upo hai. Kuna watu wanatafuta watoto, si ndio? Wako katika ndoa. Mimi na mifano haya ndugu zangu, kaka zangu, zaidi ya miaka 9 operation zimefanyika nyingi ndani na nje ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Shemeji apate mtoto, shemeji apate mimba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengine wanakimbilia kwa nani? Kwa Ibilisi, kwamba labda nimerogwa, labda mizimu ya nyumbani hainitaki mimi niwe na mtoto, labda mikoba ya mababu haihitaji mimi niwe na nini, na uzao. Wakawekeza kwa Ibilisi, wakamfuata Ibilisi, wakaenda katika tamaduni hizo, wakaabudu, wakapewa maagano, na kupewa maagano wakaambiwa utazaa.
Waliozaa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipata shida, tabu, kwa sababu yale ni maagano ya kiibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipopanda kwenda kuchukua zile kanuni, aliporudi alikuta watu wamefanya nini? Maagano. Wanaabudu miungu. Kwa sababu gani? Wameona Musa anachelewa. Ni kwa sababu gani? Wameona uvivu kusubiri. Vijana wengi, Wakristo wengi wamekuwa na uvivu wa kusubiri. Na ukishakuwa na uvivu wa kusubiri, na maana shida mojawapo ambayo itakukuta ni kwamba utapotea, kwa sababu utaingia katika mfumo ambao sio rasmi, ambao utakupitisha wewe katika shida. Inawezekana ukapata raha na neema, lakini sio ile raha ambayo Mungu amekupangia wewe kuwa nayo. Sio baraka zile ambazo Mungu kapanga wewe uwe nazo, kwamba alikujua tangu ungali tumboni mwa mama yako. Alikujua kwamba mchungaji Sanau, ipo siku utakuja kuwa mchungaji. Ipo siku utasimamia kondoo wa Bwana. Ipo siku mwinjilisti Maona utasimama na kuhubiri neno la Mungu, kwa sababu yeye ndo anatufahamu, ayajua mawazo yetu, azijua fikra zetu. Sasa kama Mungu anafahamu fikra zetu, ni nani yule ambaye anaweza kabishana na Mungu? Hayupo. Tuwekeze kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwekeze. Leo tuna vijana, lakini kanisa asilimia kubwa ni vijana. Ndio maana nikasema kwa wale ambao wametoka katika ujana au hawajihisi ni vijana, anyway wanajua jinsi ambavyo wanafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine ni wana aibu tu. Hawezi akasimama, hawezi akafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia faida za kuwekeza. Faida ya kwanza ni kuongeza maarifa katika nyumba ya Bwana kwa sasa na baadaye. Utakapolishika neno la Mungu kwa sasa, utakapomwomba Mungu kwa sasa, utakapoimba kwa sasa, utakapohubiri kwa sasa, utakapofundisha kwa sasa, basi akiba yako ipo kwa sasa na baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Utakapomsemesha Mungu kwamba nahitaji ujana wangu nikapate kufanikiwa, inawezekana usifanikiwe leo, inawezekana usifanikiwe kesho, lakini mwingine akafanikiwa hata leo. Lakini ukipata maarifa, ukiongeza maarifa katika nyumba ya Bwana kwa kusoma neno, kwa kutii neno, kwa kusikiliza nini ambacho Roho Mtakatifu anakuambia, nakwambia utafaidika, utapata faida, utaneemeka, utapata baraka. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wengi wanalia kwamba hawana ajira, lakini wamesoma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wapo wako station wametulia static, hawabadiliki, kwamba nilichosoma ndo nifanye kazi. Rafiki yangu, utakufa na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila kitu. Mathalani, humu kanisani sisi tuna madaktari. Bwana Yesu asifiwe. Mfumo wa madaktari unajulikana. Baada ya kumaliza chuo wataenda intern, watapata ajira. Wapo ambao wanasubiri, lakini wanafanya nini? Sasa wewe ambaye umesoma art, sijamaanisha kwamba masomo ya art ni mabaya, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ukataka ufanye competition na mtu ambaye amesoma udaktari, my friend, acha. Bwana Yesu asifiwe. Omba kibali cha Mungu katika kila ambacho umekisoma, kila ambacho unakiamini, kila ambacho unaamini kwamba nimesoma kuwa mkemia, basi nitafanya kazi ya mkemia, ipo siku. Lakini kama nitashindwa kuwa mkemia, nitafanya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Usibweteke kwa sababu serikali haijakuajiri. Fuatilia vizuri, ugundue serikali ni kiasi gani ambacho kinaajiri. Serikali inaajiri asilimia ndogo sana. Hapa nasema uongo? Asilimia kubwa ni private sector. Private sector kuna biashara binafsi, kuna biashara za, kuna makampuni ambayo yanajiendesha. Unaweza ukaajiriwa pia ukapata ajira, ukapata kipato, lakini ukajiajiri wewe mwenyewe. Sasa hivi kuna lundo la wanachuo wengi mtaani, kila mtu anasema ni graduate. Bwana Yesu asifiwe.
Graduate na upper class. Okay, fine. Na first class. Inakusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Kufaulu sana, kufeli sana, hakuna maana kwamba usifanikiwe. Hakuna maana kwamba wewe utakuwa wa mwisho. No. Ni swala la muda. Lakini utafanyaje ili ubarikiwe upate? Wekeza kwa Mungu, ongeza maarifa, soma neno la Mungu, hudhuria vipindi, pita jumuiya, shiriki jumuiya, usiwe mbishi sana. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wengi sasa hivi ni wabishi, ujuaji. Bwana Yesu asifiwe. Kujua kwingi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unajua kuliko mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana mchungaji kuna maarifa ambayo hayafahamu, si ndio? Eti baba mchungaji, kila kitu wewe unakijua? Vichache. Amekiri kwamba hata ufahamu wake, the way kwamba unavyo grab information au unapokea, ndivyo ambavyo unaelewa. Ukitaka kujua kwamba ufahamu ni pale ambapo unapokea ufahamu kwamba 1 jumlisha 1 ni 1, si ndio? Lakini ulisikia tu kwamba darasa la kwanza kuna 1 jumlisha 1, ukapokea kwamba 1 jumlisha 1 ni 1. Kwa wale waliosoma hesabu, ukapewa hadi na logarithm, ukaprove kwamba 1 jumlisha 1 ni ngapi? Umepokea kile ambacho ukijui, umeongeza katika ujazo. Chukulia mfano maji, ukinywa si yanapungua, ukiacha si yanabaki vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Na maana ukisoma neno la Mungu, ukitafakari neno la Mungu, utakuwa kama maji, kupwa na kujaa. Sometimes maji yataongezeka, sometimes maji yatapungua. Maji yatapungua kwa sababu gani? Mungu analeta changamoto katika maisha yetu, analeta majaribu. Atakupimaje? Wewe ni nani kuliko Ayubu ambaye alijaribiwa? Wewe ni nani kuliko Abrahamu? Aliambiwa mtoe mwanao, mtoe mwanao. Asante. Mtoe mwanao wa pekee kama sadaka. Na maana mtoto wake Ibrahim alimpenda sana. Sidhani kama kuna mtu ambaye hampendi mtoto wake. Sasa leo unapewa mtihani, kaka yangu Ngasa, umtoe mwanao kwa ajili ya kanisa, kwa sababu kanisa limekosa. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini ukatafakari sana, ukarudi ukashauriana na shemeji yangu, tumtoe mtoto kwa ajili ya kanisa tu. Tumewakuta watu. Ukienda Iringa huko kuna watu wanaitwa Wandewa. Tunafahamu Wandewa? Watu wanakaa kwenye vijiwe wale. Yaani stori zote wao wanazo. Bwana Yesu asifiwe. Stori zote? Sasa umepewa kazi ukakangasa, umtoe mwanao. Utafikiria, utatafakari, utakuja na conclusion kwamba sitamtoa ama nitamtoa, si ndio? Lakini Ibrahim alikubali. Lakini kumbe Mungu alimtega tu. Kipo alichokuwa amekiandaa kwamba no, Ibrahim, hutofanya hivyo, lakini yule mwana kondoo utamchinja. Lakini Mungu alimpa kazi Ibrahim aone namna ya uthubutu wake, kwamba anachomwambia ndicho. Kamfundisha vingi kuhusu imani. Ni kweli anamwamini Mungu kwamba nikimtoa mwanangu, nikimchinja, nikimua mwanangu, what next? Nini kitafuata? Mathalan ndo na mtoto mmoja, ushafunga kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna watu wanalalamika mpaka leo wanaumia, wamefunga kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wamefariki. Mtu anapata ajali, watoto wake watatu wote wanafariki, anabaki yeye na mke wake, na wote wamefunga kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe hujapata tu mchumba unalalamika, ukifiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumuombe Mungu sana tunapowekeza na kupata maarifa. Maarifa mazuri ni yale ambayo yanampendeza Mungu tu. Yasiyopendeza Mungu ni ya ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Faida namba 2, tukiwekeza kwa Kristo tunapata kibali mbele za Bwana. Tazama Daudi akasema kwamba mikono yangu imeua, mikono yangu imeenda vitani, mikono yangu imesulubisha, lakini Suleiman ambaye ni mwanangu atalijenga kanisa la Bwana. Kwa nini? Alipata kibali. Inawezekana leo wewe usipate kibali kwa ajili ya kanisa.
Lakini yupo ambaye atapata kibali kuligusa kanisa. Siku zote mimi huwa naamini kwamba mtu si vizuri sana ukawa unasukumwa sukumwa kwa kila jambo. Fanya, fanya. No, no, no. Fanya kwa kumtolea Mungu. Na wala si kwamba ni mwanadamu yupo kwamba utahitaji usifiwe sana. Hapana. Usitafute kusifiwa. Tafuta ufalme wa mbinguni, hayo mengine utazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kwanza ufalme wa mbinguni, hayo mengine utazidishiwa. Utapewa tuzo siku ya mwisho. Utapewa zawadi siku ya mwisho kwamba mwanangu, umefika hapa, lakini umepitia changamoto, umepitia shida, umepitia tabu, lakini tutakuvika taji, tutakuvika zawadi, tutakuvika kito cha thamani. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwekeza kwa Kristo tutapata kibali mbele za Mungu. Utapata kibali cha kuimba, utapata kibali cha kuhubiri. Mimi na mfano mzuri, inawezekana wengi hawaufahamu, lakini naufahamu mimi na ninayemfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu wa UBC, mimi nafahamiana naye zaidi ya miaka 10, si ndio Boni? Zaidi ya miaka 10. Kipindi Boni anasoma shule ya Bismarck Secondary School, sisi tupo Nyakato, AIC Nyakato pale. Boni anapita mbele, anamsifu Mungu kwa kupiga gitaa kama vile anaomba nafasi. Kipindi hicho babangu ni mzee wa kanisa, anapewa nafasi, anaimba, labda tu kwa kuongezea, sio vibaya. Kipindi hicho Boni alikuwa anang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi jua limemfifisha majukumu, shule. Bwana Yesu asifiwe. Kwaya yake pia imbe vipi, ni stress tupu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anang'aa na alikuwa anapiga gita na alikuwa anapewa pesa kama nakosea, walikuwa wanamtunza. Bwana Yesu asifiwe. Aliitumia talanta yake. Sisi namuona mimi kipindi hicho naimba kwaya ya vijana. Peter anasema anacheza. Peter hachezi bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nacheza mpaka shati inatoka. Unakuwa ugomvi sasa. Nikirudi nyumbani mama ananiambia kwamba hapana, sio uchezaji huo. Shati mpaka linatoka nyuma, sio uchezaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilikuwa ni katika zama za kuwekeza. Tumetoka Sunday school, tumepita katika kwaya baada ya kubatizwa, tumemwimbia Mungu, ndipo tukakutana na Boniface. Nikamuona Boniface na bidii mpaka nakuja kukutana naye hapa. Kwa hiyo ni miaka mingi kafanyika kuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida namba 3 ni kufungua baraka juu ya uzao ulionao. Kufungua baraka juu ya uzao ulionao. Upo kanisani unawekeza. Upo kanisani sisemi kupoteza muda. Kanisani watu potezi muda. Bwana Yesu asifiwe. Upo kanisani unatumia muda wako. Hata kama ni nusu saa inatosha. Upo kanisani unawaona wagonjwa. Upo kanisani unawasaidia wagonjwa. Upo kanisani unawasaidia hata walionacho. Yaani kumsaidia mtu si mpaka kwamba au maskini ambaye hajiwezi. No, no, no. Hata yule ambaye yuko nacho. Inawezekana wewe ukamwongezea yule, kumbe wewe focus yako ni kupata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaitwa kujipendekeza. Bwana Yesu asifiwe. Unajipendekeza kwa faida. Bwana Yesu asifiwe. Kijana umesoma, unasikia humu kanisa kuna afisa mwajiri wa kampuni fulani, upo. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kabisa kwenye ile ofisi naweza nikaajiriwa mimi kama mhasibu. Upo, umetulia. Nani atakuja akwambie? Changamka kijana. Bwana Yesu asifiwe. Kaa karibu na watu, wajue. Ni vizuri sana hata kujua kazi za watu. Bwana Yesu asifiwe. Humu ndani kuna polisi, si ndio? Kuna jeshi la wananchi, si ndio? Sasa wewe umekamatwa tu bahati mbaya katika mkumbo, huna lolote, huna namba, utasaidiwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Tukipata taarifa tutakuja tukutoe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama una msaada, utapiga simu.
Umekosa, mpigie mchungaji. Mchungaji, nimekamatwa. Sababu ya kukamatwa? Mchungaji, kiukweli hapo ni story sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwisho wa siku ukweli utafanya nini? Kama umebambikiziwa kesi ama si kubambikiziwa, utafika tutaambiwa bana, wewe umeiba, wewe umefanya nini? Kwa hiyo tutaconfirm kwamba ni nini ambacho umefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema kufungua baraka katika uzao, tunamaanisha kwamba tunapowekeza kikamilifu mbele ya Mungu tutabarikiwa uzao. Sijamaanisha uzao huu kwamba ni uzao wa watoto tu. No, no, no. Kuna watu hawana uwezo, au tuseme mama hana uwezo wa kupata mtoto, si ndio? Ni tasa. Na wamesema kwamba alichokipanga Mungu hakuna mwanadamu, si ndio? Sio sentensi nyepesi kama inavyofikirika. Sasa ndo watu wameingia kwenye ndoa zaidi ya miaka 10, hamna chochote, hamna mtoto, hamna nini. Lakini ukimwomba Mungu kama kweli aliweza kuwavusha wana wa Israeli katika ile bahari ya Shamu, palipo na maji Mungu akaweka njia, na umewekeza kwa Kristo katika ujana wako, katika kanisa, katika mtaa, katika jamii inayokuzunguka, ipo siku Mungu atasikia kilio chako. Bwana Yesu asifiwe. Ipo siku Mungu atagusa lile tumbo lililotasa, litazaa, litashika mimba. Bwana Yesu asifiwe. Ipo siku Mungu atawagusa wale ambao ni matoashi. Bwana Yesu asifiwe. Wataweza. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumehubiriwa, Christ for all nations. Wamesema kwamba kuna miujiza, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaoamini katika miujiza. Pasipo miujiza yeye hafanikiwi, pasipo miujiza hafikirii chochote. Na kuna watu wanaamini katika kusikia tu, nini kimehubiriwa, nini nifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema kwamba Mungu anafungua baraka katika uzao wetu, si uzao tu huu wa kupata watoto, lakini hata katika mazao. Wewe ni mkulima, una miaka 3 umewekeza, lakini profit unayoipata ni kidogo. Huwezi kuendesha familia, huwezi kusomesha watoto shule nzuri, huwezi kula vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote mimi huwa naamini kwamba sifa kuu ya kujipenda ni kula vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukila vibaya, wewe jipende. Bwana Yesu asifiwe. Hamna cha kusema kwamba unajisifu. No, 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 si unatafuta kula vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukila vizuri utamsifu Mungu vizuri. Ukila vibaya utakuwa huna nguvu kivyo. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ukala chakula ambacho labda wewe mwenyewe unakula kwa sababu hauna pesa, si ndio? Lakini lazima ule ili usife. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili usurvive kesho ufike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukila vizuri, hata ukiona watu wamekaa utataka wale vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukila vibaya, ukiwakuta watu wanakula vizuri, unakuwa na kijicho. Ah, wanatumia hela vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanatumia pesa sio zako. Tafuta nini? Za watu sio? Tafuta zako, jidai na zako. Kula vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukija madhabahuni hapa utamwimbia Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi nasoma shule ya msingi, mwalimu wangu mkuu akasema, Mungu huyu ni mkubwa sana. Yaani hapa paredi nikiangalia kuna watu wamekula mapanki. Usikumani kwa mapanki mnafahamu? Yanavonuka, si ndio? Kuna watu wamekula mapanki hapa. Kuna watu wamekula vitu vya ajabu, lakini hakuna tumbo linalosema lenyewe pasipo mdomo, si ndio? Si ndio? Au umekula kisamvu kimebaki kwenye meno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hivyo vyote haviwezi kusema pasipo kinywa. Tumbo haliwezi kutamka. Tumbo linategemea mdomo. Utakula, utaongea. Utakunywa maji au la. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuheshimu sana miili yetu kwa kula vizuri. Baada ya kula vizuri, fanya mazoezi.
Baada ya kufanya mazoezi, kaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wekeza kwa Bwana, soma neno, shirikiana na watu, acha wivu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu maisha yao ni wivu, unafiki, usengenyaji. Mimi kwangu hivyo vitu havina nafasi. Useme, usiseme. Cause nafahamu nini Mungu ambacho ananipigania toka nazaliwa mpaka hapa. Mamangu mwenyewe huwa anisengenyi, wewe nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nani unisengenye mimi nichukie? Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusengenywa, baada ya kuonewa wivu, chapa lapa, ondoka. Mwache anengeneke huko. Bwana Yesu asifiwe. Mwache apate tabu ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu akija kuja kugundua kwamba wewe sehemu ulipo ni mbali. Yeye yuko kilomita 2, wewe uko kilomita 100, kimafanikio, kiakili, kiupendo. Bwana Yesu asifiwe. Sifa kuu ya watu ambao ni wanafiki, wenye wivu, hawana upendo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta upendo wa kweli, utaacha unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata upendo wa kweli, utaacha unafiki, utaacha wivu. Kilicho kizuri sifia, acha wivu. Bwana Yesu asifiwe. Kilicho kizuri sifia. Usiposifia watasifia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na wakisifia wengine, wewe endelea kuumia tu. Kwa sababu Mungu huwatumia watu. Huwatumia watu ili wewe ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwatumia watu ili ufanye nini? Na hizo sifa zote ukiwa nazo, wewe una element za umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unapiga mark 2 hapo hapo. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa na, yani wewe ni mtu wa story story za uongo uongo tu. Unaujaza mwili vitu visivyofaa. Kula vizuri, acha wivu. Bwana Yesu asifiwe. Nasisitiza sana kwa sababu ukipata muda mzuri wa kula utakuwa unatafakari. Kama mimi leo nakula hivi wali maharage kwa mfano. Maybe kanisani mchungaji kwake anakula wali maharage, lakini kwa mchungaji wangu mimi ninavyofahamu alivyo, familia yake ilivyo, wanakula vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tafsiri ya kula vizuri haina maana kwamba ukimkuta mtu anakunywa chai na miogo kwamba anakula vibaya. No, no, no. Kile unachokipenda kwa dhati ndicho kizuri. Hiyo ndio concept. Kile unachokipenda kwa dhati ndio kizuri. Usichokipenda kwa dhati sio kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mathalan, ni wachache wetu sana ambao tunafanya medical check up, si ndio? Wachache sana. Na unaweza kumkuta hata mtumishi anakesha, anagaragara, anaomba Mungu tenda nami katika mwili wangu, niponye, nifanye nini? Lakini katika taratibu za kitabibu ni vizuri tukafanya check up, tujue matatizo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa tu mfano mmoja ulio hai. Inawezekana ukawa ni mbaya lakini mzuri, utausikiliza. Kijana kaoa, kamoa binti. Wiki ya kwanza kijana wamelala na mke wake mpenzi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna lolote. Bwana Yesu asifiwe. Wiki ya pili hakuna lolote. Mwisho wa siku tunaconfirm kwamba yule kijana ni matoashi, hawezi. Lakini mchungaji yule yule aliyepitisha kwamba kijana huyu aoe, tangazo likapita. Bwana Yesu asifiwe. Ukijiona ni kijana ambaye wewe ni mlegevu, huna nguvu, hushirikiani na watu, sasa kidogo tunaweza tukakuweka kwenye grupu la wazee. Lakini labda kama una shida za kiafya tutakutema wewe ni mgonjwa. Lakini kama una nguvu, fanya kazi. Kama una nguvu, imba kana kwamba hakuna siku utakuja kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Cheza kana kwamba, mimi huwa nafurahi sana nikimwona Peter. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anacheza as if kwamba hata akishuka malaika leo akasema Peter tuondoke, ataondoka naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Mama Valence pale akiimba anatawala jukwaa, si ndio? Akiimba anafanya nini?
Anatawala jukwaa, anajimwaya mwaya, yuko kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna sehemu ya kufurahi zaidi kuliko kanisani, kuliko kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wengi wamewekeza sana kwenye upumbavu, kwa sababu unakuta vijana wengi wanadanganyika vioni huko, ushenzi tu wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kijana anaenda katoka Mwanza, hajawahi kuiona disco, anaenda tu disco huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu mji wa Dar es Salaam sio mji mzuri sana kiusalama, lazima uwe makini sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona vitu vingi sana katika mitandao ya kijamii, mabinti wanabakwa. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wanalawitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaiga watu wanakunywa konyagi, umeenda umekunywa mzinga, sio mzinga wanaita. Bwana Yesu asifiwe. Umekunywa wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kesho unaamka umelawitiwa, utamwambia nani? Au unaamka umebakwa. Samahani sana kwa kutumia maneno, lakini ni namna ya kufikisha ujumbe kwamba sisi vijana tunapokuwa katika taasisi za kusoma, jamani, kila ambacho ukiwezi kiache. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini kwamba mimi ni mtoto wa mchungaji, nimekulia katika AIC, sawa, kaa kanisani, shiriki ibada, usiigeige vitu, utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama si kufa utapotea, kwa sababu watu watakurubuni, watakupoteza, kwa sababu wao wamewekeza kwa ibilisi na muda wao wameutumia kutafuta roho za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ambao unataka kwenda mbinguni, wewe ambaye unaamini Kristo ni Bwana, unaiga, unaenda, unarudi, Jumapili unafika, Mungu unataka uje utubu. Bwana Yesu asifiwe. Unatubu hapa, kumbe kuna disaster imekukuta, watu hawajui, unajua wewe na nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni majuto kila mwaka unalia moyoni, ulishiriki yale yasiyofaa, ukawaiga wale wapuzi wajinga, ukawafata, ukatumbukia katika shimo la moto, ukateketea. Bwana Yesu asifiwe. Tuwekeze kwa Kristo ipasavyo, kuanzia kanisani, majumbani, vyuoni, barabarani, hata kwenye daladala. Siku hizi vijana wamekuwa very cheap, very cheap, especially ladies, very cheap. Bwana Yesu asifiwe. Samahani sana kwa kusema hivi. Anakaa binti kwenye gari, kakutana tu na kijana, kamwangalia kidogo, naomba namba, unatoa namba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote mimi huwa nawafundisha dada zangu, wewe sio kitu chepesi, you are not cheap. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu asije akakutumia kwa sababu anaona kwamba naomba vocha, umetuma. Mkristo anaona omba vocha. Tulia, babako na mamako wakuhudumie kama hujaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hata huyo mchumba ambaye amekuchumbia au bado unamuita girlfriend, sijui boyfriend, girlfriend, sio kazi yake kukuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Una baba, una mama, omba watakuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu chanzo cha kuingia katika maovu ni huko. Sasa wewe nimekutumia 10,000 vocha, mbona hauji? Twende picnic. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu vijana. Bwana Yesu asifiwe. Picnic inazaa picnic. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku unatokomea kusiko faa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wewe ukawa unamwamini Kristo, unamwamini Bwana, lakini ukakutana na misukosuko. Jaribu kufikiria kule kote ulikotoka, ulipowekeza toka umezaliwa. Umepita Sunday school, umepitia ubatizo, umejiunga vijana, umeimba kwaya, umekuwa katibu, umekuwa mwenyekiti, umekuwa kiongozi wa aina yoyote ile kanisani. Ina maana kwamba Mungu yupo pamoja na wewe, anatumia ambacho kipo kwako. Bwana Yesu asifiwe, ili kuwabariki watu wengine. Vijana, tufanyike kuwa baraka. Tunapowekeza kwa Mungu, tufanyike kuwa baraka. Tunapowekeza kwa Mungu, tufanyike kuwa walinzi wa wazazi wetu, walinzi wa kanisa, walinzi wa nafsi zetu wenyewe, miili yetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Usitafute ulinzi nje, anza kujilinda wewe. Bwana Yesu asifiwe. Muombe Mungu akupe ulinzi wa kimungu. Muombe Mungu akupe ulinzi ambao utakufanya wewe uwe tofauti na wengine, watu wakuone baraka. Bwana Yesu asifiwe. Nilianza pasipo kujitambulisha. Kwa ambao wananifahamu na ambao hawanifahamu, naitwa Edward Joshua Arnold. Mimi ni Mrudi. Bwana Yesu asifiwe. Wa Ukerewe. Namshukuru Mungu nimepata nafasi hii kwa ajili ya kusimama kwa niaba ya vijana. Wameniona sio bora sana, lakini mbele za Mungu yeye anafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa neema ya Mungu nimesimama nanyi kuwapa maneno haya kwamba kila mmoja awekeze kwa Kristo. Nashukuru uongozi wa vijana kwa kunipa nafasi hii. Nashukuru wote ambao tumehudhuria wiki la vijana. Mungu awabariki na Mungu akapate kuwa kimbilio kwa kila mmoja. Bwana awabariki sana.